Yangu Mungu alionipa.
Okay.
Kwa hiyo hao wote ni watoto wangu, siwezi kusema fulani ni mzuri zaidi, ambaye sitamtaja atajisikia vibaya sana.
Okay.
Yaani atajisikia vibaya kuliko akikosa tuzo, kwa sababu hao ni wanangu.
Unahisi nini kiongezeke kwa vijana ambao wanakuja kwenye tasnia siku hadi siku kuweza kufika, hata kama nyinyi mmefika hapa leo, tunawaheshimu kwenye mainstream?
Juhudi. Unajua maisha sasa hivi bila juhudi hakuna kitu kinaweza kufanikiwa. Juhudi na consistency katika kazi wanazofanya ziwe bora na bora na bora na bora. Wasifanye kazi moja tu ikawa bora alafu nyingine zikaboa, hawawezi kutoka. Ili kuweza kukaa kwa muda mrefu kwenye fani ni lazima kila kazi unayoitoa iwe bora. Ndio unakuta mtu anakaa miaka na miaka na miaka, lakini hii haiji hivi hivi tu, ni jitihada. Kwa hiyo lazima wajitahidi sana, wasilewe na hapo walipofika.
Tumemwona Lukamba kwenye filamu amejihusisha, ni msanii yule. Nataka nifahamu wewe, baadhi ya first time unamuona Lukamba ameingia kwenye uigizaji, ulijisikiaje?
Sijamfuatilia sana kusema ukweli, nafahamu yuko Jua Kali, eh?
Hapana.
Yuko
Yupo kwenye filamu gani hivi? Ipo Lukamba. Inaitwaje ile? Kuna filamu moja sio Jua Kali.
basi, sijamtizama, sijaiona hiyo filamu gani nazungumza.
Haujaiona labda?
Ah, namchanganya na Romy Jons.
Oh.
Namchanganya Lukamba, sijamuona akiigiza, sijamuona. Kwa hiyo sina comments kwa sababu nitasema uongo.
Asante.
Yeah.
JB, moja ya clip ambayo inatembea sana kupitia mitandao ya kijamii, aliposti Juma Lokole, ikikuonesha huko na msichana fulani hivi. Huenda mashabiki wako wanahitaji kujua sasa hivi status yako ya mahusiano ikoje?
Msichana gani? Sijaona mimi.
Eh?
Sijaona.
Kuna labda nikuoneshe hii hapa.
Ah, that's bullshit. Kwani hujui kwamba anaigiza naye huyo? Mimi nina miaka 29, sina skendo. Sawa. Si unajua anaigiza naye, wewe hujui? Ulizeni maswali ya maana bwana. Unajua maswali ya kijinga ya kihuni mna vijana wenzenu. Mimi am above 50, my friend. Kwa hiyo swali unalouliza lazima uhakikishe kwamba hili swali la maana. That's acting.
Huenda nimeuliza hivi kwa kumwakilisha yule mtazamaji anaona labda hajanijua.
Wote wanajua, watazamaji wote. Listen, mimi nina miaka nakaribia 30 sasa nafanya kazi hii. Kwa hiyo mimi watu wote wanajua kwamba mimi niko namna gani. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba ni acting. Ushaona kuna comment yote inasema kitu chochote? Hauwezi kuiona kwa sababu unajua it's acting. Yes.
Labda kwa nini JB hapendi kabisa kujihusisha na maisha ya kiki au maisha ya kwenda kuleta taswira mbaya kwenye mitandao?
Kwa sababu ni JB.
Unaweza ukamshauri nini msanii ambaye anaamini kwenye kiki?
Kila mtu ana namna yake ya kuishi, huwezi kumshauri. Unajua sanaa iko pana sana. Kila mtu anaangalia namna bora ya kufanya, alafu ndo anafanya. Sawa. Sasa mimi nimeweza kukaa kwa muda wote huu kwa namna ambayo naona ni bora, na mwingine anaweza akafanya hizo sijui mnaita kiki kwa namna yake. Kila mtu anaangalia, na ukumbuke kuna age. Kuna age kama yenu nyinyi, hivyo ni vitu vya kawaida, si ndio? Kufanya vituko vituko mnaita nini sijui kiki sijui mnaita vitu gani sijui. Kwa age yenu nyinyi ni sawa, lakini kwa age yetu sisi sio sawa.
Sawa, unaweza kumwambia mtazamaji awe anaelewa kitu gani, huenda ambapo amekutana clip kama ile JB akimkiss msichana, huenda akahisi labda upo kwenye mahusiano.
Haja kuambia wanajua. So wafundishwa wananijua, they know me. One piece in town.
One Piece.
Town, no photocopy. That's me.
Sawa. Ushindani umekuwa mkubwa sasa hivi kwa maproducer wa kike. Irene Uwoya ni producer mpya pia. Unaweza ngekuuliza labda unipe top 3 yako ya producer wa kike ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye kiwanda cha Bongo Movie,
Kwa nafasi yangu mimi nikitoa top 3 ni zaidi ya tuzo. Hao wote watoto wangu, na ambaye sitamtaja atajisikia vibaya. Kwa hiyo I can't.
hata wanaofanya vizuri kwa kipindi hichi.
Wapo, yani mimi pia na top 3 zangu 1, 2, 3. Lakini hawa ni kwangu ni kama watoto. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba huyu fulani the best ni zaidi ya tuzo, kwa heshima niliyojiwekea na nafasi ambayo nilipo. Kwa hiyo ambaye sitamtaja atajisikia vibaya. Ni kama watoto wangu. Kwa hiyo siko katika nafasi nzuri ya kusema, nabaki nayo moyoni.
Moja kauli ya Mwijaku ambayo mimi mwenyewe ilinikera baada ya kusema kwamba Bongo Movie hawajielewi, badala kushikilia sekta yao wanaingia kwenye mianja mingine na kufanya vitu labda kuiacha tasnia yao inapotea. Kauli kama hii unapoisikia huenda kwa mtu kama Mwijaku inakupa picha gani wewe ukiangalia ni mtu ambaye unaipambania Bongo Movie na tuzo kutoka nchi za nje unazipata na vitu kama hivi, unakuwa unapata kitu gani, labda picha gani kwa mtu anapokuwa anaongea kama hivi?
Mimi sina comment kwenye, sina comment sababu sipendi kutoa Comment kwa kitu.
Mchekeshaji bora wa mwaka.
Inakupa kiu na chache yote sasa kwa sababu ya mwakani tena.
Sana, kama mwaka jana nilivyopata ikanipa nguvu. Mwaka jana nilipata moja, kwa hiyo nikapambana, mwaka huu nimepata mbili. Kwa hiyo kutokea hapa, Allah akinijalia pumzi, nitapambana zaidi ili nipate tatu tena. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tunazidi kujituma hadi tunafikia hatua kama hii.
Mkojani ametamba sana kwenye mabasi, watu wakawa wanachukulia huyu ni mchekeshaji wa kwenye kuwekwa kwenye mabasi na nini, lakini leo hii anachukua tuzo. Unawaambia nini vijana na wale wote ambao wanatamani kuwa wewe na wanajiona kabisa wanaanza kwenye hali ya chini kabisa?
Kikubwa maneno ya mitaani mengine yanakatisha tamaa, kwa hiyo tuchukue yale ambayo yanatupa nguvu ili tuweze kwenda mbele zaidi. Hivi vitu havina mwenyewe. Mwanzo tulikuwa tunaona watu wanapewa, tukajua labda ni za watu fulani. Kwa hiyo ukipambana, kijana mwenzangu wa mtaani, amini katika ndoto yako, utafanikiwa. Ni kufanya kazi kwa kuheshimu kila mtu.
Okay.
Pia nichukue nafasi hii kukushukuru meneja yangu Famonga, japo upo mbali, tumeshinda, tunashukuru Mungu.
Sasa lile chaka tu chaka zitaendelea, maana sasa hivi mshindi wa tuzo.
Chaka tu chaka kama kawaida, kwa sababu hizi zinaenda machaka yote, watu wajiandae kuja kupiga nazo picha. Hii moja atabeba Tin White ili Chimavoko, tutazunguka tena huko mapolini kama kawaida, na utapiga nayo picha bure kabisa. Ukituona chaka tu chaka ujue na tuzo tumekuja nazo.
Bana, all the best.
Bana, asante sana wazee.
Ushiriki wa vita huja na kuondoka, ila uaskari wangu utabaki milele.
Ushiriki wa vita?
Huja na kuondoka, ila uaskari wangu utabaki milele.
Wewe ni askari?
Mimi ni askari wa utamaduni wa Kiswahili. Nitabaki milele katika utamaduni wangu.
Ushirika wako ni kwa maana ya kazi ambazo wewe unacheza hizo ambazo za filamu kwa maana ya Uswahili. Unafikiri watu wengi kutumia wanataka kuita kwenye kazi zao labda filamu hizi ambazo zinaonyeshwa kwenye tamthilia mbalimbali, uwaga wanakuweka kwenye sehemu gani ambayo uwaga upendi uwekwe, labda ambayo unaona tofauti?
Mimi ni msanii, nacheza kokote vile, ila hadithi zangu huwa kuna sehemu najiweka kwa maana ya kuiwakilisha nchi, lakini mimi ni msanii, huwa naigiza popote pale ambako mtu atafili kwamba nahitaji niigize, nitaigiza. Kwa sababu na cast board nayo na uwezo wa kucheza eneo lolote lile. Kwa hiyo niko vizuri hilo eneo.
Kuna vijana ambao sasa hivi wanapeleka movie zao kwenye YouTube ama online, ndivyo waacha kwenye habari za TV na nini vitu kama hivyo. Unatazama vipi kuna vijana kama wakina Clamvevo, Kicheche ambao wanapeleka ambao kuchukua zile movie zao kuzipeleka kwenye YouTube?
Mimi nawapongeza kwa sababu wamechungulia fursa. Hiyo ni fursa. Hiyo ni fursa, wamechungulia fursa, nawapongeza katika hilo.
Unapongeza katika hilo. Kitu gani ambacho unaona ni cha tofauti ambacho wamekileta kwenye industry ama ni kitu kile kile?
Na ni kitu kile kile, ila imehama platform ya upelekaji wa kazi. Kwa hiyo wao wametambulika huko, waongeze tu motisha ili wafanye vizuri. Ili tuendelee kupeana challenge katika hizi kazi.
Na wao wameamua kwenda kule kwa maana wanaona kama vile hela ambayo inapelekwa kwenye TV inakuwa ni ndogo na timu inakuwa ni watu wengi. Kwa wewe umeionaje?
Hata mimi niko YouTube. Kazi zangu zote ziko YouTube, mtu akitaka anatazama. Ni platform kama platform nyingine tu. Kwa mfano kama tumeachia Mkinda, Mkinda iko YouTube.